Hapa.
Hapa
Salamu alaikum.
paitwaje unasema? Ilikuwa tuna jina gani lile? Nguluku.
Nguluku.
Alaikum salam. Vipi hali?
Hapa ni ki Denyenye Nguluku.
Nguluku.
Tuko Nguluku hapa.
Nguluku Maganyakula.
Mwaweza kutuambia sababu kuitwa Nguluku? Maanake juzi tulikuwa saka nyoka, tukaambiwa kulikuwa na nyoka wengi, kwa hivyo ndo tukawasaka tukawamaliza. Na hapa ni Nguluku. Sasa watu wauliza mara nyingine kule haya majina tafsiri yake ni nini? Hamujambo lakini? Tumekuja kuanzisha mradi, kuna mfadhili.
Ilikuwa mwafanya nini hapa? Abu Shuraim.
Naam.
Hebu msikize huyu asema
Naam.
Nasema hilo jina Nguruku, Nguluku, kulikuwa panagawanywa nguru wengi hapa, nguru wakati huo bahari imetulia.
Oh, mashallah.
Wakipatikana kwa wingi wanagawanyiwa hapa.
Wakati huo bahari imetulia. Wataka kusema
Yani mavuvi yamenoga.
kwa hivyo wataka kumaanisha kwa saa hii bahari haiko sawa ama?
Siku hizi kuna uvuvi uko wapi nawe?
Waweza kwenda baharini ukapewa
Si nyavu ziko ama nyavu hakuna?
Nyavu ziko lakini hakuna siku hizi.
waweza kwenda baharini ukapewa mboga za bure wewe.
Hakuna. Kwa sababu ya mafriza na mafriji. Watu wana
Kuna lakini hata kienda huko wapata mboga, shikeni mkatumie nyumbani.
Pia hasadi pia za hiyo bandari pia nyingi. Manake hata wakati hata mimi nilikuwa naweza kwenda mule mapangoni tu samaki wanlewa na shika tu, lakini siku hizi pia hakuna. Hakuna siku hizi.
Mashallah. Basi inshallah tasimama tu hapa, tusongeni karibu tu kidogo. Na nyinyi hapo hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, alhamdulillah, tumefika hapa Nguluku Denyenye, na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuanzisha mradi wa kisima, mradi ambao umesimamiwa na mfadhili ambaye hataki kutajwa jina lake. Twapenda tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumshukuru ndugu yetu huyu ambaye ameweza kujitolea na kuwachimbia kisima mandugu zetu wa eneo hili.
La Denyenye Nguluku.
Yaani unataka kusema hamna maji hapa kabisa
maji yako mbali sana.
Yako mbali.
mpaka mwendo
Tunaenda karibu.
Hatua kidogo.
Watu wengine walikuwa barabarani.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupata hii miradi ya kuchimbiwa kisima cha borehole. Kwa sababu hapa kwetu tuna shida sana na maji. Maji tunayafuata kama kilomita 3 hivi. Kwa hivyo tunamshukuru huyu mwenyewe aliyetuletea hii miradi kwa kujitolea sabilillah ya kutuchimbia kisima cha borehole. Na sisi pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu alete jaza zake bwana inshallah.
Amin.
Twashukuru sana kwa kupata ufadhili huu wa mradi, kwa sababu tuko na shida sana ya maji, na tunawaombea Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri na wazidishie, mzidi kusaidia na wengine inshallah.
Sawa, tushamaliza. Kwa hivyo tuombeni Mungu sasa, kazi ni mafundi na Ustadh Juma wasukume sukume ili wapate kumaliza kwa haraka inshallah.
Sawa sawa. Biidhnillah.
Sasa mtaturuhusu, tuna sehemu nne tutaka kutembelea. Tungelikaa na nyinyi tukachinjia mbuzi tukaa, lakini tukimbilia inshallah. Masalama.
Abu Shuraim.
Naam.
Twenda kule huko kwingine kumoja tu, alafu ndio tuanze twende msikitini, tumalize kile kisima kingine tuende kwa Mshomboka.
Ngoja huko tunakwenda kwingine ni kwa ni gani?
Ndio tutatufuata. Tutatufuata pia wanaomba si.
Ni kuomba huko. Sawa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.